Baba mwaminifu, Mungu wetu wa mbinguni, Yesu Kristo, asante Bwana kwa upendo wako juu yetu wanadamu ambao unaotupenda upeo, hata kutupa neema na kibali tena Bwana kusimama mbele zako kama watoto wako ambao unaotufundisha ili tupate faida. Karibu Roho Mtakatifu, Baba yetu mwaminifu, Mungu wetu mwenye nguvu, ewe Roho ya Kristo, Mungu mwaminifu. Baba, karibu seme nasi, tuna njaa, kiu na shauku ya kusikia neno lako la uzima, ili tusiwe miongoni mwa wanaopotea kwa kutokujua maarifa. Maana umesema mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko, na vile vile ukasema watu wangu wanaangamizwa katika Hosea sura ya mstari wa 4, kwamba kwa kutokuyajua maarifa. Baba, tupe kutokuyakataa maarifa, bali tupate maarifa tuweze kuyapokea. Nafunga malango ya giza, hayana mamlaka katikati yetu. Asante Bwana Yesu, sema na sasa tuko tayari kusikia, katika jina la Yesu, amen. Ni neema ya ajabu ambayo Mungu wetu ametupatia kwa wakati wote ambao tunaokuwa tunakutana. Ni Mungu anayetupa kibali ili kuweza kuzidi kunyenyekea na hatimaye basi tukapata kuyarithi yale mema ambayo Mungu ametukusudia. Mshukuru Mungu kwa neema yake, tunazidi kuwa wazima katika roho na katika mwili pia. Hivyo kama watoto wa Mungu tunamshukuru Mungu wetu kwa sababu wako ambao unakuta wamepoteza maisha, si kana kwamba sisi ni bora kuliko wao. Sasa na leo tunakwenda sasa kutafakari somo ambalo lina maana kubwa tu. Somo hili limebeba kichwa cha somo kinachosema kila mtu aliyebeba kusudi kubwa la Mungu huzaliwa na kukutana na hatari nyingi katika maisha yake. Kila mtu aliyebeba kusudi kubwa la Mungu huzaliwa na kukutana na hatari nyingi katika maisha yake. Wako watu wengi ambao huwa baada ya kuona katika huu ulimwengu kuna mambo yanawaendea ndivyo sivyo, wengi huweza kukimbilia na kuwaza kwamba ni vifungo tu. Wengi hukimbilia kuwaza labda ni wakosaji. Wengi hukimbilia kuwaza labda hawaendi sawasawa na vile Mungu anavyotaka. Lakini hili jambo kiuhalisia linakuwa tofauti na hivyo ambavyo tunapokuwa wengi tunadhani, kwa sababu kuna watakatifu wengi ambao walikutana na mambo makubwa mabaya yakawapata, si kwamba walitenda dhambi. Na ndio maana mara nyingi watu wengi wa Mungu wanapoanza kuona baadhi ya matatizo au baadhi ya shida, wanaanza kuwaza, hivi nimefanya dhambi wapi? Kwani ukifanya dhambi hujui? Yaani hakuna anayeweza kafanya dhambi asijue kama kafanya dhambi. Wewe umeenda umemtukana mtu, si utajua leo nimetukana? Kwa hiyo kuna wengi huwa wanaanza kuona mambo fulani fulani na kuwaza labda umefanya dhambi. Mwingine si kwamba umefanya dhambi, ila tu ni kile kitu ulichobeba ndani yako ndicho kinachofanya uweze kupata hatari, kile ulichokibeba, kwa sababu shetani yeye huwa anaangalia ndani. Anapoangalia ndani akajua kwamba liko kusudi fulani ambalo Mungu amelikusudia kwako, ndipo huweza kuandaa sasa mashambulizi ili kusudi lile la Mungu lisiweze kutimia. Kwani Ayubu wakati anakutana na matatizo yote yale, Ayubu alifanya dhambi gani? Sisi wasomaji wa Biblia tunaelewa kwamba Ayubu alikuwa ni mwenye haki mbele za Mungu. Ayubu hakuzini, Ayubu hakuiba, lakini anapata misukosuko ile, alafu Nataka niwaeleze kitu kimoja. Mara nyingi si kwamba kila kinachotokea kiwe kibaya au kiwe kizuri, si kwamba hakina kusudi jema la Mungu, hapana. Hata kama ni kibaya, hata kama shetani ataruhusu kile kitu kije, lakini kwa kile kile kibaya kitakuwa na kusudi jema la Mungu. Na ndio maana utaona leo hii wengi ambao yamkini imani zinalegalega kwa sababu ya matatizo, Ayubu amekuwa ni msaada mkubwa sana kwenu. Bila yeye kuandikwa, yamkini usingeweza kupata imani katika haya mapito unayopitia. Kuna mwingine unapitia jambo gumu sana, vitu vyako vimeharibika, mambo yako yamekongoroka, kazi yako umetimuliwa, lakini ukiangalia Ayubu vitu vyake kwa wakati mmoja viliteketea na kuharibika, unapata imani. Je, hiyo imani isingekuwa kuna mtu Mungu aliruhusu apitie yale mambo, wewe ungejifunza wapi? Kwa hiyo wewe kuna kitu ambacho unapitia, Mungu ameruhusu kipitie, ili baadaye uje kuwa ni kama daraja kwa mwingine anayevuka kuangalia. Maana kuna wengine huwa wanaangalia mwenzie kapitia wapi. Ndio maana baadhi ya Waswahili huwa wanasema kama msiba wa wengi ni sherehe. Maana yake kwa kuwa anaona hili jambo na fulani kapitia, hatimaye na yeye anapata moyo. Anapata moyo kwamba ikiwa kumbe hata Ayubu alipitia na yakaandikwa, mbona na mimi nayopitia ni kama ya Ayubu? Kumbe hivi nilivyo. Tena unajikuta mwenzio Ayubu alipata mengi kuliko wewe. Wewe unasumbuliwa na ndoa tu, lakini yeye vyote vilikufa, vyote vikaharibika, na mke wake kawa kinyume. Kwa hiyo yeye alisumbuliwa na vitu vingi. Kwa hiyo wewe utajikuta cha kwako ni kimoja tu, utaona yeye kumbe mimi afadhali, Ayubu yalikuwa mengi. Kwa hiyo utatulia. Kama ulitaka kuacha imani, utaanza kurudi kwenye njia, kwa kuwa Yesu Kristo amekupa imani, na kwa hiyo imani ndio umemjua Mungu. Na ndio maana kwa nini Mungu huwa anapenda tujifunze neno. Tujifunze neno kwa undani zaidi, kwa sababu kwa kupitia neno utajua mbinu zote za shetani. Kwa kupitia neno utaelewa mitego iliyotegewa. Kwa kupitia neno utajua umekusudiwa nini na Mungu. Kwa kupitia neno utaijua sauti ya Mungu. Kupitia neno utaenda mbinguni, kwa sababu neno la Mungu ni mwanga wa njia ya miguu yetu. Utaona kwanza katika Warumi, ndio maana maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia, na ndio maana lazima tusikie neno la Mungu. Katika Warumi sura ya 10 na mstari ule sasa, mstari wa 17. Warumi 10:17, maandiko yanasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unaona, kumbe imani huwa tunaipata kwa kusikia. Na utasikiaje pasipo mhubiri? Lazima aweke mhubiri atakaye kuhubiri ili neno la Kristo, ili na wewe ile imani ipandikizwe ndani yako na wewe upate imani. Na ndio maana kuna imani ya rema ambayo huwa mtu anaipokea pale anaposikia neno. Kuna kitu unapokea pale pale, hiyo ndio imani inakuwa inashuka. Niyo imani ya Kristo inatembea baada ya kuwa wewe umesikia neno la Mungu likakugusa ukapata ufunuo. Hiyo ndio imani ya itokanayo na Kristo inakuja unaposikia neno la Mungu, inaitwa imani ya rema. Sasa tupitie kidogo uweze kuona haya yasingeandikwa, je, wewe ungejua wapi? Kwa hiyo huyu Ayubu ujue alizaliwa kwa kusudi la Mungu. Kupitia haya yote ni kwamba lile kusudi la Mungu aliyokuwa kabeba ndani yake, shetani anataka likomeshe, amharibu, lakini kwa yale mapigo aliyompiga leo yamekuja kuwa ni msaada kwa wengine wanaosoma maandiko, wanatiwa moyo na Ayubu, wanatiwa imani na Ayubu. Na mimi nakutia moyo mwanamke, na kutia moyo mwanaume, pokea imani katika jina la Yesu. Kwa sababu adui anapopanga mabaya, Mungu anakusudia mema. Katika kule kule kubaya anakokupeleka shetani, huko huko ndiko Mungu anakuelekezea mema yako. Kule kule alikokutupa ndiko unakoenda kuibukia na ushindi wa hali ya juu. Hebu angalia, tuanzie Ayubu sura ya 2 kuanzia mstari wa 2, au tuanzie tu mstari wa kwanza hapo. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi Shetani? Unaona hapo Mungu na Shetani wanapiga story. Ndio maana kabla siendelea, wewe mwana wa Mungu, Kuna watu wengi waga wanakuwa na mashaka, labda Mungu hawasikii. Hivi wewe una dhambi gani Mungu asikusikie kuliko shetani? Shetani yeye ambaye ndio mwasisi wa dhambi namba moja mbinguni, na Mungu ameshindanwa akatupwa duniani. Lakini angalia Mungu alivyo na upendo, bado anaongea na shetani, bado wanaongea, wanapiga stori. Sembuse wewe maombi yako Mungu aache kuyasikia. Wewe unayekesha na kuomba, wewe unayefunga na kuomba, Mungu asisikie maombi yako. Usiwe na imani haba. Ndio maana lazima tuwe na imani. Ikiwa Mungu anamsikia shetani, sembuse wewe, kwa wewe ni mbaya kuliko shetani. Angalia hii Ayubu 2:2 hapa. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi shetani? Akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Naona kumbe kuna wakati shetani anaenda kuchochea mbele za Mungu kwamba Mungu mwangamize huyu, huna sababu. Ujue mwanamke, mwanaume, chochote unachopitia Mungu anajivunia wewe. Kuna wakati Mungu anajivunia wewe, anamwambia shetani, umemwangalia mtumishi wangu fulani, umemwangalia mtumishi wangu fulani. Oh, ni Mungu anakuwa ameona kwamba umesimama katika utakatifu. Hivyo adui akiachiliwa kwako, usifikiri kama Mungu amekuacha. Hapana, Yesu yuko na wewe, anakuangalia tu. Ndio maana kuna wengi mnaanza kulialia tu kama vile Mungu amekuacha. Mungu amekuacha wapi? Mungu angekuwa na hata watu angemwacha Ayubu, lakini katika mapito yale, katika mateso yale, Mungu alikuwa anaangalia akingoja baadaye kumuinua. Ndio maana Ayubu aliinuliwa akapaishwa juu zaidi, hatimaye akarudishwa vitu vingi sana. Shetani atachochea, atachochea na anapochochea, lakini hataweza. Watajipanga mstari, maadui hawataweza, hawatashinda. Mungu atawafanya adui zako wanaoinuka kupigwa mbele yako. Kwa hiyo wewe uliyezaliwa ukaanza kuona vitu vya ajabu ajabu, kuona mauzauza, unapelekwa huku na kule, ni lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, ndio shetani anahangaika nalo. Wewe tulia tu, acha Mungu afanye kazi. Iko siku utaona utatoka ndani ya hilo gereza ulilo nalo, na hatimaye utasema kweli Yesu Kristo yuko hapa. Utaona sasa katika mstari ule wa 3, mstari ule wa 4, Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Unaona, Mungu anampa kibali. Kuna wakati Mungu ataruhusu, ataachia kibali upitie mapito fulani, sio kwamba umeachwa. Anakupitisha pale akupime imani yako, aone, je, wewe ni dhahabu au ni mbao? Ukipitishwa kwenye moto utaungua au utang'aa? Maana dhahabu safi hujaribiwa kwa moto, dhahabu safi hujaribiwa kwa moto. Na wewe ni dhahabu safi, ndio maana unapitia moto, unapitia mateso haya. Wewe ni dhahabu mbele za Bwana. Mstari wa 7, basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa, naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, unaona mke sasa huyu, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu na tusipate mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Sasa utaona ukisoma mpaka sura ya 3 ya 4 utaanza kuona mambo yalivyofanyika, watoto wakafa, mifugo ikateketea, kila kitu. Huyu ni mtu aliyebeba kusudi jema la Mungu. Ndio maana tupate imani na kutiwa moyo. Unapitia majaribu mengi mpaka unaona hapa kwa kweli ni shida. Mungu yuko na wewe. Angalia vizuri Yusufu Mungu alimkusudia mema, akawa kamwandaa aje awe mkombozi katika taifa la Israeli, tena kampeleka kule Misri. Na utaona huyu Yusufu kwa sababu alikuwa amebeba kusudi la Mungu ndani yake, ndugu zake waliinuka wivu, wakataka kumuua. Lakini kumbe hizo mishe zote za kutaka kumuua, kulikuwa na kusudi jema la Mungu liliachiliwa pale, ili kupitia yale watakayofanya kule kule wanakomfanyia uovu ndugu zake, Mungu atambarikia kule kule. Wao wakafikiri wamemkomesha, wamemuuza, wakamtupa, wakamuuza. Kumbe huko huko wanakompeleka ndiko Mungu amemwandalia. Kwa hiyo na wewe usiogope, usifadhaike. Kokote ambako shetani amefikiri amekuminya, hapo hapo ndipo Mungu atakapokuinua. Acha tulia, ili maadui utakapofunguliwa katika mikono yao, Mungu akuonyeshe kwamba utatoka huku wanakuona kwa macho yao haya haya mawili. Walipokufunga watakutema wao wenyewe, watakutapika wao wenyewe, na utatoka ukiwa mzima, ukiwa salama, na baraka za Mungu zitakufunika. Ni jambo la muda tu. Angalia katika Mwanzo sura ya 37 mstari ule wa 18. Mwanzo 37 18. Baada ya kuwa Yusufu anaota ndoto, ndugu zake wakawa wanamuonea wivu. Sasa hatimaye walienda kuchunga wanyama, mifugo. Yakobo baba yao alipoona wamechelewa, ikabidi amwambie Yusufu, nenda ukawaangalie ndugu zako. Na wao walikuwa wameshapania ipo siku utakuja kumuua. Ukisoma hii sura nzima ya 37 kwa wakati wako utapata mambo mengi, lakini sisi kwa kukomboa wakati tuanzie tu mstari wa 18 kushuka chini. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja, haya na twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Unaona, Reubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimue. Reubeni akamwambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Unaona, sasa ukisoma hatimaye walianza kusema basi, wakamtoa humo, wakaona watu wanapita wa Misri, wakamuuza. Kumbe ile wanaenda kumuuza ilikuwa ni njia ambayo Mungu aliruhusu ifanyike kwa ajili ya kwenda kule Misri ili aweze kuwa ni msaada na kuwaokoa. Unaona, sasa ndipo baada ya kuwa Yakobo amekufa, walianza kwenda kuomba msamaha kwa Yusufu, kusema Yusufu tusamehe, maana walijua kwamba yamkini huyu Yusufu anaweza kawageuka, maana baba yao amekufa. Lakini Yusufu akagundua kwamba ule ulikuwa tu ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo kuna mambo mengine kupitia jambo baya, kusudi ya Mungu hapo hapo linadhihirika. Angalia kwenye Mwanzo sura ya 50 mstari wa labda tuanzie Mwanzo sura ya 50 tuanzie mstari wa 15 hapo, mstari wa 15 hadi mstari ule wa 21. Mwanzo sura ya 50 mstari wa 15 hadi mstari wa 21. Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uwaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye nduguze. Wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Kumbe naona katika kusudi baya walikuwa wameliandaa, hapo hapo ndipo Mungu alipofanya na njia. Na ndiyo maana wewe usiogope chochote unachokipitia, hilo jambo ni la muda. Ipo siku moja Mungu atakuja kuaibisha hao maadui waliokufunga, na Mungu atafungua njia, na utaona watarudi hao watesi wako, watapiga magoti mbele yako, hakika wakisema, hakika kweli huyu mtu alikuwa na Mungu. Watakurudia tu. Wewe tulia, usishindane nao. Ndio maana Mungu huwa hataki tuende kushindana kimwili. Wewe tulia, tulia, calm down, vuta pumzi, tulia, ili uone Mungu anachokifanya ni nini. Mwingine mme kidogo anakubabaisha na hangaika, mwingine uchumi. Tulia, Yesu Kristo yuko, anakutizama, anakuona, ni swala la muda tu. Utaona ufalme wa giza uligundua kwamba Musa atakapokuja kuzaliwa iko shida itakayotokea, watu watakombolewa. Shetani akajua, ikabidi waanze kufanya mpango kwamba wanaozaliwa wanaume wote wauliwe. Na angalia, baada ya kuwa wana wa Israeli wako Misri, kule wa Misri, baada ya kuwa Farao wa kwanza amekufa, alipokuja Farao wa pili aliyekuwa hamjui Yusufu, akaanza kuona hawa Waisraeli wazidi kuongezeka na kuzaana, ngoja tuwatese ili wapunguzike uzao. Kadiri walivyoteswa mateso makali, ndivyo walizidi kuzaa na kuongezeka. Kwa hiyo wakajua wakiwatumikisha utumwa mzito wataishiwa nguvu za kuzaa watoto. Katika mateso utaona nguvu za Mungu, katika shida ulio nayo Mungu atakuinua. Angalia kwenye Kutoka sura ya kwanza na mstari ule wa 12, au aongoze ili upate picha nzuri zaidi. Angalia vizuri kuanzia Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 hapa. Tusome Kutoka 1:8 mpaka 12. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba Pitomu na Ramesesi. Lakini kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo wewe acha shetani aonyesha na kutesa. Hapo hapo anapokutesa ndipo nguvu za Mungu zinapojidhihirisha na kuonekana kwamba wewe utasimama na kutiwa nguvu upya. Sasa wakati ukisoma kwa wakati wako hii sura nzima, utaona hatimaye Musa yule Farao alianza kuongea. Neno kwanza Farao ni cheo cha rais, alikuwa ni rais. Alianza kuambia wale wakunga au madaktari wa Kiebrania kwamba wanapozalisha mtoto wa kiume wamuue, akizaliwa mwanaume auliwe. Ukisoma hapo ni kwa sababu shetani aligundua anakuja kuzaliwa Musa atakayekuja kuwa ni mwokozi wa Israeli. Sasa ukija kwenye Kutoka sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10 tutasoma hapa. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka safi na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Umbu ni dada. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani. Akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto na kutazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmoja wapo watoto wa Waibrania. Basi umbo lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaondoka kama akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao akawa mwanao. Akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Sasa unaona, ndio maana hata majina yana maana. Utaona Musa ni kwa sababu alitoka majini.
Na nishagafundisha somo la kuhusu majina. Utaona sasa wakati wa Musa upinzani unatokea, ni kwa sababu anayezaliwa huyu anakuja kuwa ni tishio. Wakati wa Yesu mwenyewe Herode akatangaza mtoto wa kiume aangamizwe akizaliwa. Hatimaye wakaanza kutafuta, wakaanza kusema Yesu aliko ili auliwe, akaanza kutafutwa. Ni kwa sababu Yesu alikuwa anakuja kukomboa ulimwengu mzima, hivyo ufalme wa giza ulikasirika. Na ndiyo maana wewe ukishaona hata mtoto wako anapozaliwa ni vita, ni vita, au katika maisha yako ni vita havikatiki, vita havikomi, ni kwa lile kusudi lililobeba. Shetani anaona hasira, anaumia, anajua kwamba siku moja utakuja kumwaibisha, siku moja utakuwa msaada kwa wengine. Ndio maana atakubana katika maeneo kadha wa kadha. Wewe simama na Yesu, utaona Mungu atafanya wokovu mkuu. Katika Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 maandiko yanasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Utaona walikimbilia Misri wakajificha kule. Kwa hiyo ndio maana nakutangazia yale yote ambayo shetani amekusudia kufanya, wewe usiogope, amwambie Yesu Kristo, simama nipiganie. Ndio maana wengi katika kuzaliwa kwenu mnaanza kuona shida, mambo mengi yanaenda. Ndugu yangu, ngoja nikueleze, kila mtu anayezaliwa ikiwa tu amebeba kusudi la Mungu, shetani atafanya kila njia, atafanya kila namna ili kuhangaishe. Jamani, mimi mwenyewe ngoja niwape historia fupi. Mimi mwenyewe msifikiri kwamba katika kuzaliwa kwangu sikupitia magumu, niliyapitia. Jaribu kuwaza, mimi nazaliwa na mwaka mmoja tu baba yangu akafariki, tukabaki tunalelewa na mama. Tuko wengi, nadhani kama 7 kama sikosei, mimi ndio mtoto wa mwisho. Anatolea mama, mama hana uwezo. Mpaka tunakwenda shule, muda mwingine mtu unaenda peku, huna viatu, huna hata ndara. Peku unaenda shule peku. Daftari zinaisha. Mama, maisha magumu ya shida. Ni mazingira tu adui Ibilisi anatengeneza ili usiweze kupata kitu cha kukusupport tangia udogo. Nakumbuka siku moja nilitaka kufa. Niko na michezo hii ya utotoni. Nikachukua udongo kwamba nifinyange ng'ombe. Nikachukua udongo nikapanda juu ya mti. Ule udongo nikaubandika, alafu ule mti ulikuwa ni mti mkavu. Nikabandika udongo juu ya mti, alafu nikashika tawi kavu, nilitoka kule juu ya mti mpaka chini, pa! Nikapiga paji ya uso, yani paji ya uso nikaipiga chini. Sasa mama yangu na dada zangu na kaka zangu walikuwa au wengine wa kimwili hawa walikuwa wanalima. Sasa wakasema huyu mtu vipi? Wanaona niko natetemeka natikisika, sijielewi, muda huo nimeshapoteza fahamu, nakaribia kufa kufa sasa. Wakasema huyu mtu vipi huyu, macho yamepanda juu, sieleweki. Ndio wakanikandamiza chini hapo sasa, wakanikandamiza, maana nilikuwa naanza kurukaruka, ikabidi wanikandamize chini kwanza hapo. Ndugu yangu, niliugua muda mrefu sana mpaka nikawa kama nimepata namna, yani niliumia mgongoni, nikawa na siku siwezi kunyooka, yani kama natembea ninatembea, nikawa natembea nimeinama, maana nilipata maumivu makali sana mgongoni. Nikawa nafanyisha mazoezi ya kubebeshwa mtoto, nabeba mtoto mdogo mgongoni ili mgongo uwe unanyooka. Hiyo yote ni shetani alikuwa anatengeneza ili angalau nife. Na isitoshe siku nyingine au dada zangu wanatwanga, maana sisi tulikuwa ndugu zangu kidogo tumepitia maisha ya shida, hata ile hela ya kwenda kusaga unga mashineni mnakosa, mnatwanga kwa kinu. Mimi nimetwanga sana kwa kinu, mnatwanga kwa kinu. Au dada zangu walikuwa wanatwanga, sio walikuwa wanatwanga vitu gani? Mimi nikawa nimesimama kwenye kisiki fulani, nikaruka juu. Niliporukia juu kwenye kile kisiki, sasa nikasema nitoke juu, nirukie chini. Ile narukia chini, nikapigiza mkono wa kulia kwenye mti, ile miche ya kutwangia, mkono pale pale, yani ule huu mkono wa kulia kiukweli kwa mazingira yale naona kama vile yani uliteguka, yani ile kama kuvunjika yani.
Yaani mkono nilipiga kelele, nikawa sasa nasema, nilikuwa mdogo lakini nikawa naita, nawaambia iteni watu wote kanisani waje waniombee, iteni watu wote kanisani waje waniombee. Muda huo tulikuwa tunaabudu Roma, ni Katoliki. Ni muda mrefu kidogo uliopita. Ni mambo mengi mabaya mabaya tutakuta shetani tu alipitia. Na ndio maana mimi nilipoanza kuwaza kushtuka, nilikuwa najishangaa. Niko mdogo lakini kama kuna vikao nyumbani vya wakubwa wananiruhusu mimi nitoe hoja. Hasa nikawa najishangaa, mimi ni mdogo, napewa kibali cha kutoa hoja, mimi kwani nina nini? Ndio nikawa nagundua kumbe kuna wakati Mungu anakuwa anakuandaa, lakini shetani yeye hakusudii mema. Hawa wachawi hawa nilikuwa nawaona kabisa nikiwa mdogo, nawaona na nasema kabisa, kaka, kuna mtu huyu hapa, huyu hapa, naenda kumtaka kumgusa usoni. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye aliyekusudiwa na Mungu utakuta yani shetani ataleta vurugu nyingi, kwa sababu anajua akikuua ukiwa mdogo basi kusudi ya Mungu haiwezi kutimia. Lakini wewe subiri, haya nayo yapanga maovu, Mungu anapanga mema juu yako. Nataka niongee na wewe unayenisikia. Nataka niongee na wewe unayenisikia leo. Chochote kile ambacho shetani alikikamata anaenda kukiachia leo. Chochote ambacho alishikilia, iwe ni afya yako, iwe ni uzima, iwe ni fedha zako, iwe ni maisha yako ya kiroho ya kimwili, uko wakati unakuja. Wewe tulia. Tatizo wengi tunataka kuingiza akili zetu pale ambapo Mungu anakuwa anataka aanze kujitukuza. Usiingize akili zako. Usiingize akili zako. Ikiwa kuna wengi mnaanza kuona mambo hamkuelewa, rudi magotini, mwambie Yesu, naomba unisamehe. Nilianza kushindana kwa nguvu zangu, kumbe nilipaswa nitulie ili Mungu nipiganie, nilipaswa nitulie ili Yesu simama onekane. Kwa hiyo nakwambia wewe unanisikia, tulia, tulia, acha Mungu akupiganie. Utakuja kutoka kwa maadui zako huku wanashangaa wao wenyewe, na hawataweza kufanya chochote kiovu, kwa kuwa wewe mambo unayopitia ni mambo ya muda tu. Maandiko yanasema mtakuwa na dhiki siku 10, lakini Mungu atafanya na jaribu ya kutokea. Katika kila jaribu atafanya mlango wa kutokea, atafanya mlango. Uko mlango mbele yako mwanamke, uko mlango mbele yako mwanaume, uko mlango wa kutokea. Mungu ameandaa. Wewe tulia, tulia. Shetani atakusudia eti akumalize, hawezi kukuua huyo. Huwezi kwenda kuchinja kuku wa jirani yako, hawezi kukuua. Wewe sio mwanae, wewe ni mwana wa Mungu. Hivyo shetani hawezi kukuangamiza. Wewe ni mtoto wa Mungu, umeumbwa na Mungu, upo kwa kusudi la Mungu. Wewe kuwa unatamka kwamba pamoja na hili ninalopitia litapita tu, lakini kusudi la Mungu ni lazima litimie. Kuna wengi mna kiu ya kumtumikia Mungu, ni jambo la muda tu. Wewe subiri, Mungu anakuandalia mazingira ambayo utakapoanza kumtumikia Mungu, hakika utasema kweli Mungu yupo, hakika kweli Mungu yupo. Yoyote unayoyapitia, kuna siku amekuandalia, utayapokea kama yalivyo. Wewe subiri tu. Wengi wanaingia hatari ya kutumia akili zao na nguvu zao. Hatimaye Mungu anaona ngoja nikuache. Tunatumia akili zako, ngoja nikuache sasa uhangaike. Ukishaona upate matokeo utanirudia mimi. Kwa hiyo wewe subiri. Baba, katika jina la Yesu nakusihi Mungu mwenye nguvu, watu hawa watakase, wape neema ya kuona kwamba wanayoyapitia ni kwa sababu ya ile kusudi umewaandalia. Kuna wengine wametukanwa, kuna wengine mpaka wamefukuzwa kazi, kuna wengine wameishi maisha mabaya ili adui awadhalilishe. Bwana nakusihi, gusa huduma zao, gusa miili yao, gusa roho zao, kwa maana Mungu unajua hicho chenye wanapitia, unajua kwamba iko siku watafunguliwa, unajua wao wazidi kuwa waaminifu tu, wazidi kuwa wanyenyekevu mbele zako. Mungu utasimama, wao Mungu utasimama na kuwasaidia. Baba nakushukuru, fanya mlango wa kutokea katika kila jaribu aliyopitia mwanamke huyu, aliyopitia mwanaume huyu, kijana, binti, mtoto. Wewe mpe kuvumilia, ni jambo la muda tu, mpe kuvumilia. Ibrahimu alivumilia, Sara alivumilia, akaambiwa mwakani majira kama haya utapokea mtoto. Alivumilia ndani ya mwaka mzima, hakujali kwamba mwaka una siku 90, yeye alivumilia tu, alivumilia tu kwamba mwaka una siku 260, alivumilia tu, alivumilia kwa miezi 12 hiyo ikapita, hatimaye mwaka ukaingia majira kama hayo akapata muujiza wake. Nami nakwambia mwanamke vumilia, mwanaume vumilia, kijana vumilia, ni jambo la wakati. Wengine mmekaa mkiomba, mnahitaji Mungu awahamishe, awapeleke katika maeneo mengine yaliyo mazuri zaidi. Ni jambo la muda tu, vumilia. Mungu atakuhamisha, atakupeleka eneo unalohitaji. Kazi ambayo umekuwa ukiomba, Mungu atakupatia tu. Hizo Daraja umekuwa ukihitaji za kielimu, nafasi za kwanza, wewe subiri, mwombe Mungu, kaa katika utakatifu, yeye atakupatia. Baba, nakushukuru na wabariki watu hawa Bwana, hakuna atakayekuja kuondoa baraka zao kwao. Asante Bwana Yesu, neno hili kaligonga muhuri, adui asiliibe. Pokea utukufu, heshima na shukrani Bwana, katika jina la Yesu, amen.